Katibu Mkuu CCM Taifa Daniel Chongolo amewataka kina mama wajawazito kujifungulia katika vituo vya afya ili kupunguza vifo vya mama na mtoto wakati wa kujifungua. Chongolo ameyasema hayo alipokuwa akizungumza na wananchi wa kata ya Ikola, halmashauri ya wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi, mara baada ya kutembelea na kukagua kituo cha afya Ikola kilichojengwa kupitia fedha za ndani na nguvu za wananchi.
Na sehemu zote nilizopita nimeweka msukumo, na hapa niseme, ndugu zangu, hakikisheni mama zetu mnawapeleka au ninyi wenyewe mnakwenda kujifungulia kwenye vituo vyetu vya afya ili kujilinda ninyi, watoto mnaowazaa, lakini pia na kuwafanya watoto wawe salama na wewe uwe salama baada ya uzazi au baada ya kujifungua. Tuna changamoto ya vifo vya mama na mtoto. Nchi imeweka malengo ya kupunguza vifo na baadaye kufikia 0% muda si mrefu. Ili hilo lifikiwe, ni lazima wote tuungane na kushikana mkono kuhakikisha tunalifanyia kazi kila mmoja kwa eneo lake.
Akisoma taarifa ya ujenzi wa kituo hicho, mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Tanganyika Dr. Alex Mlema amesema kituo hicho kimegharimu kiasi cha shilingi milioni 408 huku viongozi wengine wakiomba kuongezewa watumishi wa afya.
Mheshimiwa Katibu Mkuu wa CCM Taifa, mradi huu umegharimu kiasi cha shilingi milioni 408 ambayo imehusisha ujenzi wa jengo la wagonjwa wa nje kwa mchanganuo ufuatao: mapato ya ndani shilingi milioni 400 na nguvu za wananchi shilingi milioni 8. Manufaa ya mradi. Mheshimiwa Katibu Mkuu wa CCM Taifa, mradi huu una faida mbalimbali ikiwa ni kuimarisha utoaji wa huduma za afya kwa wananchi hasa wa ukanda wa Ziwa na nchi jirani, kupunguza vifo vya kina mama na watoto, kupunguza gharama wanazoingia wananchi kupeleka wagonjwa katika hospitali ya rufaa kwenye manispaa ya Mpanda.
Hospitali yetu ya wilaya ni nzuri sana kwa macho na vifaa vilivyopo, lakini kwa bahati mbaya hatuna watumishi. Hospitali imekuwa kama zahanati, inafanya kazi mpaka saa 10 alafu inajifunga kwa sababu idadi ya watumishi wachache.
Katika hospitali hii tukisubiri mapato ya ndani ya halmashauri ya kila mwaka itachukua muda mrefu kuweza kukamilisha hospitali teule upande huu wa Ikola. Kwa hiyo kama ilivyotangulia kuombwa na viongozi, na mimi naomba kuomba pia kwamba tuweze kupata usaidizi kutoka serikali kuu ili kuweza kukamilisha na wananchi wa mwambao huu wa Ziwa Tanganyika waweze kupata huduma kwa karibu na kwa ufanisi zaidi.
Kwa upande wao, wananchi wa eneo hilo wameishukuru serikali kwa kufanikisha ujenzi wa kituo hicho na kufanya waondokane na adha ya kutembea umbali mrefu kufuata huduma za matibabu.
Pili, mtu anayeharisha na kutapika hawezi kutembea kwa umbali wa masaa 3, lakini sasa serikali imefanya jambo la msingi na la maana kutuletea hospitali, itatusaidia sana kuzuia magonjwa haya ya mlipuko. Pia hata kwa mama zetu wajawazito ambao walikuwa wanapata mimba, wengine wanajifungulia manyumbani, wengine wanajifungulia barabarani wakipelekwa hospitali.
Utibabu umekuwa upo chini kwa sababu ya upungufu wa madaktari. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba uongezekaji wa madaktari ili huduma kwa watoto wetu iwe zaidi sana.
Hata hivyo, Chongolo ametembelea bandari ya Karema na kutoa mwezi mmoja kwa waziri wa ujenzi na uchukuzi kufika mkoani Katavi kusaini mkataba wa ujenzi wa barabara iendayo katika bandari hiyo ambayo inatekelezwa kwa kiwango cha lami. Neema Huseni, Nipashe Digital.